Yesu atukuzwe. Watu wa Mungu, nashukuru kwa kuweza pia kusikia neno la Mungu ambalo nataka niliseme kwa dakika mchache. Nataka kufundisha tu kidogo kuhusu ya kwamba maandiko matakatifu kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 12. Mungu akamwambia Abrahamu, Mwanzo 12 kuanzia penyewe. Mungu akamwambia Abrahamu, ondoka mahali umezaliwa, ende nchi ambayo nikubariki pale, na atakayekubariki nitambariki, atakayekulaani nitamlaani. Ya kwamba nataka kusema na wewe mtu ambaye unasema umerogwa, sikiza, hakuna uchawi kwa mtu wa Mungu wa Israeli. Maana maandiko inamwambia inasema ya kwamba yoyote ambaye atakulaani nitamlaani. Na maandiko inasema ya kwamba kitabu cha Kumbukumbu la Torati 7:15 ya kwamba nitachukua magonjwa yote ambayo mko nayo nitarudishia maadui wenu. Hasa sikiza mtu wa Mungu, yoyote ambaye ni adui wako mwambie ajiandae kuchukua madeni yako aende nayo. Yoyote ambayo aliyekuroga na wewe unatafuta na wewe umetoka mahali umezaliwa umeenda nchi ya mbali, atakayekuroga atarogwa mwenyewe, atakayekupiga vita hiyo vita zimrudie mwenyewe. Maana Mungu anamwambia Abrahamu, atakayekulaani nitamlaani, atakayekubariki nitambariki. Kuanzia sasa unayenisikiza, yoyote ambaye amesema kukuroga, hiyo rogi nageuza kumrudishia kwa jina la Yesu. Hiyo rogi mrudie, aliyekuroga tumbo lako, aliyeroga miguu zako, aliyeroga maisha yako, ninamrudishia uchawi la Yesu. Maana maandiko inasema ya kwamba atakayekulaani nitamlaani, atakayekuroga nitamroga. Kuanzia sasa, mtu wa Mungu, hakuna rogi kwako tena. Usiseme tena umerogwa tena. Pokea uhai, pokea maisha mapya, pokea ushindi, pokea ukombozi kuanzia sasa. Maana kitabu cha Kumbukumbu la Torati 15 7:15 nasema ya kwamba yoyote anasema nachukua magonjwa yenu nitawapatia maadui zenu. Kuanzia leo, magonjwa ambayo uko nayo, yoyote ambaye amekwambia ati akupendi ama ni adui wako, hayo magonjwa yamrudie. Na ambaye alijaribu kuroga maisha yako, ambaye alijaribu kusema kama maisha yako, ninapendua na kugeuza na kumrudishia mwenyewe jina la Yesu. Mbarikiwe, muwe na amani, muwe na ushindi. Tutaendelea na hii topic baadaye tena. Yesu abariki.